Baada ya amri ya Rais William Ruto wiki jana, mchakato wa kuhamisha usimamizi wa bwawa la Maragua kutoka kampuni ya maji ya Muswasco hadi ile ya Muwasco umeanza. Afueni hii imetokea baada ya miezi kadhaa ya mapigano kati ya kampuni hizo mbili kuhusu umiliki wa bwawa hilo la mita za ujazo 400,000. Maafisa wa kampuni hizo mbili wamekutana na kuafikiana kuanza uhamisho wa usimamizi katika muda wa wiki mbili. Serikali ya kaunti inasema Muwasco sasa ina nafasi ya kuimarisha ugavi wa maji kwa zaidi ya watu 20,000 katika sehemu za Maragua ambako ni takriban asilimia 30 pekee ya wakazi wanasambaziwa maji. Katika ziara yake Murang'a Alhamisi wiki jana, Rais Ruto aliamuru kwamba bwawa la Maragua lililojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1 lisimamiwe na Muwasco. Mzozo wa usimamizi ulianza mwaka 2022 baada ya ujenzi wa bwawa hilo kukamilika.
We have operated the facility for 1 year since last year March, and we appreciate that this day has come. We want to hand it over to our colleague, the Murang'a Water and Sanitation Company, in obedience to the decree of the President.
As the head of Muwasco, we are happy and eager to serve the residents of Maragua. We have already taken over, and I can only assure the residents of Maragua that the journey to efficient service delivery has started.
We are in the process of review of boundaries, and we continue to review. We have had meetings with WASREB, and we continue to have more meetings until we conclusively conclude on the issue of boundaries within the county. It is not just between Muwasco and Muswasco, but it is the entire county.
It has been agreed that all the handing over process will be done. So as a county government, we are very grateful, and we are going to ensure that water is provided in an efficient manner to our people of Murang'a.